Akamkemea, wewe mwenye imani haba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka nizungumze na wakina Petro mahali hapa. Najua wako wakina Petro wengi ambao unaanza jambo, ukikutana changamoto kidogo tu unapotea, unamsahau Mungu aliyekuambia uanze safari. Yesu ndiye alianzisha safari ya Petro ya kutembea juu ya maji. Kwa hiyo Petro alipoona upepo, alitakiwa asiangalie upepo, bali amwangalie Yesu aliyemuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu wengi tumeanza mambo vizuri, safari ya maisha tumeanza vizuri, lakini ghafla mambo yanakobadilika na sisi tunamsahau Mungu aliyetuambia tuanze biashara hiyo. Tunaanza kuangalia matatizo yanayotukumba, matokeo yake tunapoteza kweli, kwa sababu akili zetu hazipo kwa Mungu aliyetuambia tuanze, bali akili zetu zipo kwenye tatizo. Alianzisha safari ya maisha yako ni Mungu. Yeye ndiye anahakikisha safari ya maisha yako inakamilika. Aliyesema uanze biashara ni Mungu. Yeye ndiye anahakikisha biashara inachanua. Aliyeruhusu uolewe ni Mungu. Yeye ndiye atahakikisha ndoa inakamilika. Haijalishi changamoto unazopitia ni kiasi gani, lakini kama yuko Mungu aliyekuambia anza, huyo ndiye atakayehakikisha hilo jambo linakamilika. Hata kama katikati ya safari ziko changamoto, uko upepo, lakini pia yuko Mungu aliyesema njoo, aliyesema anza, aliyekuita huyo, yeye ndiye atahakikisha ya kwamba safari inakamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwenye ibada ya Kiingereza, mhubiri wa ibada ya Kiingereza amehubiri ujumbe huo, ametuambia Mungu alikuwepo kabla ya mambo mengine kuwepo. Mungu ndiye aliyeanzisha kazi. Kama kuna kitu kitatokea njiani, lakini yuko Mungu aliyeanza, yuko Mungu ambaye ni wa kwanza. Yeye ndiye ambaye ana hatima ya maisha yako. Sio upepo, sio zoruba. Hata kama zoruba zitakuja kwenye maisha yako, lakini Mungu ambaye alisema anza, huyo ndiye ambaye unatakiwa kumwangalia kwenye changamoto yoyote. Macho yako yasiangalie upepo, macho yako yasiangalie magonjwa, macho yako yasiangalie maradhi, macho yako amwangalie Mungu, yeye aliyekuumba akaweka afya kwenye mwili wako. Mwambie Bwana, wewe ndio ulinipa mwili huu. Kama leo mwili unaumwa, ujue ya kwamba Bwana ni mponyaji. Yeye ni mponyaji, anaweza akakuponya, anaweza akamaliza shida, anaweza akamaliza matatizo. Weka imani yako kwake, usiwe kama Petro. Petro alitembea kwenye maji, lakini aliogopa upepo. Upepo ulikuwa unapita wala hukumuhusu, lakini Petro alipoogopa akaanza kuzama. Ngoja nikwambie, yuko Yesu. Hata kama upepo utakuja, iko zoruba itakusumbua, lakini maadamu Yesu yuko, hautaweza kuzama. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshangaa Petro. Walikuwa na Yesu ambaye Yesu asingekuwa rahisi kufa. Walikuwa na Yesu ambaye alikuwa ameandikiwa kufa msalabani. Ndio maana Yesu hakuwa anaogopa, lakini walikuwa waoga, maana pale haikuwa kifo chao. Walikuwa na Yesu ambaye alikuwa anajua watakufa wapi. Alikuwa anajua kwamba wasingekufa kwa kabla yake yeye. Yaani Yesu lazima angekufa kwanza ndiko wafe wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo walitakiwa wasiogope. Ngoja nikwambie, kama unaye Yesu, kama adui yuko kwenye maisha yako, kama anaweza aanze kummaliza Yesu aliye ndani yako, ndiko aje kukumaliza wewe. Muamini Yesu, muamini Yesu, muamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanadhani kwa nini wakati wanatembea Yesu alilala kwenye maji? Kwa nini Yesu alilala kwenye boti? Bila kwamba ile mashua inayumba inatupa huko. Wanafunzi wa Yesu wanahangaika, alafu jamaa kalala fofofo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu kalala chini kule, tena sio juu kwamba ikibinuka ataruka, kalala chini kabisa huko ufunguni, yuko huko kalala, huku mashua inayumba inakwenda inarudi, jamaa kalala kwa sababu alijua hatokufa kwenye maji, hajaandikiwa kufa kwenye maji, ameandikiwa kufa msalabani. Kwa hiyo hata kama maji yaweje, hakuwa anaogopa kufa, alijua kwamba wakati wa kufa kwake bado, kwa sababu alijua kwamba mimi nafia msalabani, sio kwenye maji. Kwa hiyo hata iweje sitakufa. Ngoja nikwambie, huwa na imani kwa Mungu, kuwa na imani kwa Mungu. Huyo Mungu aliyekwambia anza safari ndiye ambaye atahakikisha safari inakamilika, hata kama utapitia Majaribu, hata kama utapitia vikwazo, hata kama utapitia mambo mbalimbali, lakini mwamini Mungu yeye ambaye ni mponyaji. Mwamini Mungu mwenye uwezo, mwamini Mungu mwenye nguvu, mwamini Mungu anayeokoa, mwambie Mungu anayeponya. Wewe mwamini peke yake. Macho yako yamwangalie wewe, usiangalie upepo unaovuma, usiangalie zoruba kwenye maisha yako. Mwangalie Mungu ambaye yeye ndiye msaada, mwangalie Mungu ambaye yeye ndiye mponyaji. Kama alikuumba mwili wako, ataweza kukuponya hata ugonjwa uliokuwa nao. Kama aliweza kukuumba wewe haukuwepo, tatizo kwenye mwili wako ni kitu gani? Hata hilo tatizo anaweza akaliondoa. Usiangalie tatizo linalokukabili, bali mwangalie Mungu aliyekuumba yeye, aliyekupa uzima ukaishi mpaka leo. Huye ndiye ambaye amebeba hatima maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Daudi anasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe uko pamoja nawe. Bado Mungu yuko pamoja nawe. Hata kama utapita kati ya bonde la uvuli wa mauti, lakini hautaogopa. Yuko Mungu ambaye yeye yuko pamoja na wewe. Usitishiwe na upepo, usitishiwe na zoruba. Zoruba ikija kwenye maisha yako, sema nitapona, sema nitaamka tena. Kwenye kile kitabu cha Zaburi, mama ametusomea kwenye asubuhi kwenye ibada ya Kiingereza, kwenye kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 17, Daudi anasema kwamba sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama utaumwa kiasi gani, kiri Mungu kwamba sitakufa bali nitaishi. Kiri Mungu kwamba sitakufa hata kama ugonjwa umenikamata kiasi gani, lakini sitakufa. Sitakufa ila nitaishi ili niweze kuyasimulia matendo makuu ya Mungu Baba. Kitabu cha Zaburi sura ya 6. Zaburi sura ya 6 mstari wa 5. Inasema kwamba mautini hakuna kumbukumbu lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kama utaumwa kiasi gani, lakini sema kwenye mauti hakuna kumbukumbu langu. Jina langu alipo kwenye kumbukumbu, alipo kwenye mauti. Jina lako alipo kwenye mauti. Hata kama unaumwa unasema, oh, jina langu alipo kwenye mauti. Mauti haina kumbukumbu ya jina langu. Mauti haina kumbukumbu ya afya yangu. Usiangalie, usiogope, mwangalie Mungu ambaye anakuwezesha. Watu wengine unaanza kazi, unaanza biashara, changamoto kidogo kwenye biashara, tayari unakata tamaa, tayari unaacha, tayari unarudi nyuma. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa kurudi nyuma, kataa kukata tamaa, kataa kukata tamaa, kataa kuchoka, kataa kushindwa kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama utapitia magumu, lakini hautaacha, lakini hautakata tamaa, lakini hautasimama. Kuwa kama Ayubu aliyeumwa magonjwa mbalimbali, akafiwa na watoto, akafilisika, lakini akasema bado Mungu ni Bwana. Mungu akamrejeshea mali zake. Mungu aliyekuumba bado yupo. Mungu aliyekuumba bado yupo. Anaangalia hali yako, anaangalia situation yako, anayaangalia mapito unayopitia, Mungu anayaangalia. Wewe weka jicho kwake, usione mambo yamekuwa mabaya ukakata tamaa. Usikate tamaa. Biblia inasema ni kipi kitutenge na upendo wa Bwana? Lisiwepo lolote la kukutenga ndugu yangu, lisiwepo jambo lolote la kukukatisha tamaa, lisiwepo jambo lolote la kukurudisha nyuma, lisiwepo jambo lolote la kukufanya uchoke, lisiwepo jambo lolote la kukufanya uache, lisiwepo jambo lolote la kukufanya urudi nyuma, lisiwepo la kukufanya ulie. Bali ukiona mambo yamekuwa magumu kwenye maisha yako, rudi kwa Yesu msalabani, rudi kwa Mungu aliyekuumba, rudi kwa Bwana, mwambie Bwana, ninakuja kwako. Wewe ndiye mponyaji wangu, wewe ndiye uzima wangu, wewe ndiye ngao yangu, wewe ndiye kimbilio langu, wewe ndiye msaada wangu. Tumaini lako weka kwa Bwana, tumaini lako mwambie Mungu wakati wa asubuhi, wakati wa mchana, wakati wa jioni, mwangalie Mungu peke yake. Yeye ndiye kimbilio, yeye ndiye msaada, yeye ndiye uzima. Biblia inasema kwamba Yesu kwetu ni kimbilio, msaada tele uonekanao wakati wa mateso. Unapoona mateso kwenye maisha yako, usiangalie wanadamu, wanadamu watakuchosha. Mwangalie Yesu, yeye ndiye kimbilio, yeye ndiye msaada, yeye ndiye ambaye ukimtumaini hautapotea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wameharibikiwa, wamepotea kwa sababu akili zao waliweka kwa wanadamu, matumaini lao waliweka kwa wanadamu. Mwanadamu aliposhindwa akaona na yeye ameshindwa. Lakini ngoja nikwambie, akili yako weka kwa Mungu, tumaini lako liende kwa Mungu, kimbilio lako liende kwa Mungu, msaada wako uende kwa Mungu, kila kitu chako kiwe kwa Mungu. Mwambie Mungu, mwangalie Mungu, kimbilie Mungu, Mungu akuwezeshe. Weka kimbilio lako kwa Mungu, mwache Mungu awe tumaini lako. Weka tumaini lako kwa Mungu. Pia tunakaa tunateseka, tunapitia mambo magumu, tunapitia vikwazo, lakini tusikate tamaa. Usikate tamaa. Hakuna kukata tamaa kwenye maisha. Usikubali kukata tamaa bila kujali ni hali gani unapitia, bila kujali ni mambo gani unapitia. Wewe usikate tamaa, endelea kumuita Mungu, endelea kumwamini Mungu. Huyo Mungu aliyekuita ndiye ambaye atakuokoa. Ndio maana Petro alipozama Petro akaita Yesu, nishike mkono. Yesu akamuokoa, maana Yesu ndiye aliyemwambia Petro tembea juu ya maji. Kwa hiyo Petro alipozama alirudi kwa Yesu. Nami nakwambia nenda kwa Yesu mchana wa leo, kimbilia kwa Yesu mchana wa leo, mwite Yesu mchana wa leo. Yuko mahali hapa kuokoe, yuko mahali hapa kuponye. Unajua nini unapitia, jambo gani limekuwa gumu kwenye maisha yako, hiyo hali ambayo inataka kukuchosha, inataka kukatisha tamaa, unatamani kuacha, unatamani kurudi nyumbani, unatamani kurudi mkoani, hiyo hali isikuchoshe. Rudi kwa Yesu, mwambie Bwana sitaacha, mwambie Bwana sitachoka, wewe ndiye uliyeniita, nitakuangalia wewe siku zote za maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi nilikutana na mtu mmoja, kana anisimulia mambo anayopitia. Kaniambia, mtumishi hapa, na ukisikia ukiona unioni hapo mtaani, ujue nimesharudi nyumbani, maana hali sielewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kamwambia wewe nenda, ni msambaa wa Muheza. Kamwambia wewe nenda Muheza, alafu ukikuta Muheza utakuta mambo ni mabaya zaidi, utatamani tena kurudi Dar es Salaam. Lakini weka tumaini kwa Mungu, Mungu akutengenezee njia. Weka tumaini kwa Mungu, Mungu akufanyie wepesi. Weka tumaini kwa Mungu, Mungu akuwezeshe. Usiangalie mapito unayopitia, usiangalie jaribu, mwangalie Mungu. Usiwe kama Petro akaangalia upepo akaanza kuzama. Unapoacha kumwangalia Yesu ukageuza macho pembeni, jua ya kwamba hauto survive, utazama tu. Lakini kama unataka uendelee kuwepo, mwangalie Yesu. Nasema na watu waliokata tamaa, nataka niseme na watu waliochoka, wale wanaosema ya kwamba nimeshindwa, wale wanaosema kwamba sioni njia, wale wanaona kwamba hawaoni mlango wa kutokea. Kaangalia kushoto kumefungwa, kulia kumefungwa, mbele ya kuendeki wala nyuma huwezi kurudi. Mwangalie Yesu mchana wa leo. Leo mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwangalie Yesu. Yeye yuko mahali hapa, anasikia shida uliyokuwa nayo, anasikia tabu uliyokuwa nayo, anasikia kilio uliyokuwa nacho. Yesu anaona teso linalotesa mwili wako. Yesu anaona teso linalokusumbua. Nami nataka nikuhakikishie ya kwamba Yesu lazima aingilie kati kwa jina la Yesu. Yesu lazima aingilie kati kwa jina la Yesu. Wewe ugonjwa kitu gani? Hiyo tabu kitu gani mbele za Yesu? Kama aliingia kwenye bahari, aliingia kwenye meli, kwenye mashua ile, bahari ikatulia, hata kwako leo itatulia tu. Hata kwako leo itatulia tu. Hiyo zoruba iliyosamata maisha yako, nasema kwa jina la Yesu, hiyo zoruba leo inakatika. Hiyo zoruba leo inaondoka. Hiyo zoruba leo inakauka kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza katika mbingu, mbingu zinasikia ya kwamba yuko mtu mahali hapa leo. Yesu atakwenda kutenda jambo kwenye maisha yake. Utakwenda kuandika historia. Jumapili ya leo utakwenda kuisimulia. Jumapili ya leo utakwenda kuisimulia, maana Bwana atatenda jambo kwenye maisha yako. Bwana atatenda kwenye maisha yako. Bwana atatenda kwenye maisha yako. Wewe ambaye umekata tamaa, wewe ambaye umechoka, wewe ambaye uelewi, Biblia inasema ya kwamba kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa kwa jina la Yesu. Nami natangaza kung'oa hayo mapando, au kuumbwa na ugonjwa, au kuumbwa na hali hiyo, au kuumbwa na udhaifu huo, kwa jina la Yesu. Hilo pando la shetani leo likang'oke kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Naguswa kusema na wagonjwa. Inawezekana kuna watu wengi wanaumwa mahali hapa.
Inawezekana kuna watu ambao shetani amepanda, lakini kwa jina la Yesu Biblia inasema kwamba kila pando asilopanda Baba yangu ya mbinguni litang'olewa. Kwa jina la Yesu, hayo magonjwa yaliyopandwa kwenye maisha yako au udhaifu uliopandwa kwenye mwili wako, kwa jina la Yesu ukang'oke, ukasimulie matendo makuu ya Bwana, ukayasimulie matendo makuu ya Bwana siku ya leo. Wengi tunakatishwa tamaa kwa sababu ya kusikia mambo ya watu wanatusimulia kwamba ilikuwa hivi, yule alishindwa, mimi nilishindwa. Usimwangalie mtu. Yesu ndiye anayetenda. Yesu ndiye anayeweza. Kama kuna mtu alishindwa ni yeye. Sema mimi ninaye Mungu ambaye ataniokoa. Mimi ninaye Mungu atakayeniwezesha. Mimi ninaye Mungu atakayenifanikisha. Mimi ninaye Mungu atakayeniponya. Kili uzima, kili ushindi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama unaumwa lakini unasema mimi ni mzima, sitakufa nitaishi. Biblia inasema kwamba magonjwa atatuondolea magonjwa yote ya Misri. Kama kuna ugonjwa unakutesa, kataa huo ugonjwa, unatangaza, taja jina la ugonjwa unaokutesa, alafu ukatae kwa jina la Yesu. Mungu kwetu ni kimbilio, msaada kwetu huonekana wakati wa mateso. Hata leo nataka nikwambie Mungu atakwenda kuleta msaada juu yako. Imani yako weka kwa Mungu, Mungu anakwenda kuachilia msaada kwako. Tumaini wako weka kwa Mungu, Mungu anakuachilia msaada kwako. Mungu anakwenda kuachilia msaada.